Neno langu hili nalipa color, lakini hapa ilikuwa ni background. Nikitoa nikasema no color, ina maana itakuwa linaonekana hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumemaliza kwenye kuformat. Kwa hiyo hapo unaweza ukafuta hapa, naweza nikafuta yote niliyokuwa nimeweka hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa hadi hapa tulikuwa tunasema ni font, neno la paragraph yote nalipa rangi au naliondoa, nalipa rangi ya blue neno langu hili. Kwa hiyo hapa, naweza nikalipa bullet, nikalipa bullet hizi. Hizi ni bullet, ina maana hapo unakuwa unawapa bullet kulingana na document yako ambayo itahitaji. Therefore hapa ni kupanga herufi ndogo A up to Z, ina maana resort hilo neno langu na resort. Kwa hiyo hapa ina maana hapa ni heading type. Heading type unawapa heading type ya namna gani? Kwa hiyo unaona ninavyobonyeza heading type inakuja find. Ina maana kama una document kubwa unataka kuiformat, kutafuta neno lolote hapo, unakuja na format hapo, una search, au hapa ni paste, hapa ni file hapo. Kwa hiyo ukiangalia hizi ribbon za home, component za home tumejaribu kama kuzigusia gusia. Tumeenda kwenye insert. Insert, kwa hiyo document yangu hii, document yangu mimi na highlight alafu naiongezea size. Therefore naenda kwenye insert. Document yangu hii mimi nataka niwekee picha table. Kwa hiyo table na yenyewe ukibonyeza, ukiangalia table ya kwanza inakwambia table. Kwa hiyo table zipo za namna nyingi, na unaweza uka insert table, unaweza uka draw, unaweza uka insert Excel na kadhalika. Kwa mfano ukija hapa ni insert table, ukija hapa una draw table, ukija hapa una convert table, una convert table. Ukija hapa ni spreadsheet, unaingiza Excel. Ukija hapa ni quick table. Kwa mfano nianze manually kuingiza table kwenye document yangu, nafuta Tanzania, therefore naenda kuingiza table. Kwa hiyo table ukiona ukiweka cursor hapa itakuwa inakuhesabia. Kwa hiyo we have a column, we have row. Kwa hiyo nikiwa naweka unaona column ngapi zinaingia. Kwa mfano mimi nataka column 1, 2, 3, 4 alafu na row 2. Yeah. Tumeishia kuangalia column. Kwa hiyo mimi hapa naweza nikaingia kwenye tena insert, hapa nikaenda kwenye insert, mimi nikaenda kwenye kudraw au ku insert kudraw. Kwa hiyo nikaita kalamu yangu hapa nikawa na draw mistari, draw mistari na draw mistari. Hii ni table tu. Kwa hapa kwenye query unaweza ukawa unafuta. Kwa hiyo nikifuta haka tu tayari imeifuta. Nikibonyeza tena haka hapa, bonyeza tena hapa hapa hapa, nimeachia, ina maana kufuta kanatoka hapa.
Sasa kujipanga hivi.
Basi kuna ku delete table, ku delete cell na kadhalika, lakini we are not interested there.
Yaani issue kubwa ni
Again tupo kwenye insert, kuna picha, unaweza ka insert picha.
basi, lakini kusema hivi kwamba
Ukibonyeza kwenye picha this nasema insert picture from your device.
basi hamna kitu, kwa sababu wenyewe wameshakuzoea hawashai.
Kwa hiyo nikibonyeza hapa nenda kunipeleka picha zangu zilipo. Kwa mfano assume ipo picha desktop, mimi naenda kuingiza picha. Nikibonyeza picha, picha inaingia. Kwa hiyo picha imeingia kwenye
Niliweka watu au tulicheka nao?
table. But ukibonyeza chini hapa, ukishuka ukibonyeza enter,
Si nilikuja zile siku mbili nikacheka.
ukibonyeza enter au ukitaka kuingia kwenye page nyingine una control alafu una enter, unaingia kwenye page nyingine, hapo ndio unaweza kuweka picha. Bado tupo kwenye insert, kwenye shape unaweza kuingiza shape yoyote.
Natamani nirudi kilimo, ngoja ngoja nitafute hela hata kidogo.
Kwa mfano nikachora ka shape kangu, nikachora hivi, shape inaingia. Kwa hiyo unaweza ukali size na kadhalika. Bado tupo kwenye insert, unaweza kuingiza smart art, unaweza kuingiza graphs, unaweza kuingiza graphs.
Na kweli sasa hivi baba hata hela kidogo hiyo.
Kwa mfano graphs hizi, bonyeza na data ambazo nimechukua kwenye Excel direct. Therefore hizi data mimi sizitaki, hizi data mimi sizitaki. Graph hapa zipo graph za namna nyingi. Kwa hiyo mimi natoa hii, baki graph. Therefore ina maana insert weka. Nikibonyeza tena hapa unaweza kuweka vitu vingi ambavyo utakuwa ni unaweza kuweka footer, unaweza ukaweka footer, header, ile neno ambayo inakuwa inaonekana juu ya document.
Sasa mwongelee sana. Nilijua mimi leo
Unaweza ukaweka page number, kwa mfano page number hapa niweke
Anyway, ngoja Mungu akijalia mwakani
bottom page number. Nikiweka page number hii hapa, nikibonyeza hapa naenda kuweka kwenye bottom, nachagua page number mbalimbali. Kwa hiyo document yangu nawekea page number, therefore napita kwenye header. Kwa hiyo naweza kuwekea tena kwenye insert nikawekea border, kwa hiyo page yangu iwe na border,
ngoja tuone Mungu akijalia mwakani pata 500,000 tutahamia majengo ya huko.
iwe na border kadhalika, footer, word art na kadhalika, zote zitakuwa huku, signature line na kadhalika. Kuna insert hapo, unaweza ukaenda kwenye equation, mathematical or logical, mathematical computation, nikaweka my equation, kubonyeza hapa equation, nikaweka equation nyingi nyingi ambazo nazihitaji, symbol zote za equation zitakuwa hapa.
Kwa hiyo tukipata msipate hata mwaka huo ndio. Oya, mpunga unakuwepo, mpunga unakuwemo ndani, yaani wewe ndio unazunguka huko
Naenda kwenye design, hapa kwenye design unachagua title ionekaneje kwenye document yangu.
eh, mahindi tu. Mm.
Nachagua niweke watermark. Kwa hiyo watermark mimi naenda kuweka watermark ambayo itakuwa hivi, watermark hivi hivi, watermark naweka watermark.
Eh, unaemea buku 100 au mbili mahindi
Kwa hiyo kuna na format watermark, naenda kui customize watermark, ina maana naenda kuandika jina.
pata shilingi na hivi hapo.
Kwa hiyo confidential hapa nafuta confidential, naandika jina hii Rojamila, nabonyeza okay. Kwa hiyo imekuja, unaona katikati kuna watermark. Naweza nikaweka kwenye border, nachagua color, nachagua weight, nachagua color, nachagua hii. Baada ya hapo nachagua hapa color, nachagua